Mtazamaji wa SCTV, kama ambavyo tumekujuza hapo awali kwamba leo timu ya SCTV tumepiga kambi katika kanisa hili la TAG Gosheni Christian Center ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Yohana Mwaigaga. Tuko naye sasa, tukwenda kuzungumzia yale yote ambayo yamefanyika mahali hapa. Kumefanyika tukio la kuwaweka wakfu viongozi, lakini pia na tukio la uchaguzi wa idara ya CS. Hayo yote mchungaji atakwenda kuyafafanua. Karibu sana tumsikilize akizungumza na wewe kupitia SCTV.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Yohana Julius Mwaigaga, mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Goshen Christian Center, mahali ambapo watu wa Mungu wanakimbilia. Ni sehemu ya kustawi na kuinuliwa, ni sehemu ya kupata baraka kutoka kwa Bwana. Kwanza ninamshukuru Mungu siku ya leo tulikuwa na ibada nzuri tangu asubuhi, tumekuwa na maombi, tumekuwa na idara ya maandiko na wanafunzi, lakini pia tumekuwa na ibada, lakini tumekuwa na kuwaweka viongozi mbalimbali kama vile viongozi wazee wa kanisa kwa ajili ya kumshauri na kufanya kazi pamoja na mchungaji. Tumeweka wafu viongozi wazee wa kanisa 6, na nadhani umewaona ni wazee kweli kweli, wamejaa roho na wako tayari kumtumikia Mungu na wanayo shauku. Lakini pia tumeweka viongozi kwenye ushemasi ili tuweze kufanya kazi vizuri. Tunahitaji kugawa vitu vya kugawana na kufanya kazi mbalimbali. Kwa tukaona ni vizuri kuwa na mashemasi ambao wamewekwa wafu leo. Tumemchagua shemasi kiongozi pamoja na katibu na mweka hazina wake kwa ajili ya kusimamia shemasi zetu zote, shemasi ya Betheli, ushemasi wa Yerusalemu, shemasi wa Galilaya na Nazareti, yote zitasimamiwa pamoja na viongozi wa kusimamia mashemasi. Lakini pia tumefanya uchaguzi wa idara ya vijana. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja. Tunahitaji kufanya kazi ya Mungu wakati bado tuna nguvu. Na ukiniona mimi mwenyewe mchungaji ni kijana na ninapiga injili ya Bwana vijijini na mijini na kufungua makanisa, kwa sababu tunataka vijana wenye utayari, wenye kutumika. Na Mungu ametupa vijana wengi na idara ya vijana. Tumepata kiongozi mwenyekiti wa idara ya vijana CS, tumepata makamu wake, tumepata katibu wa idara ya CS, tumepata pia viongozi msaidizi wake, tumepata mweka hazina pamoja na msaidizi wake. Yote hii Mungu ametenda na kutengeneza. Lakini pia tumepata viongozi wa idara ya wanawake. Tumempata dada yetu Witness Mlulu, amekuwa ni kiongozi katibu mkuu wa idara ya wanawake wote. Tumempata Stella Peter ambaye yeye amekuwa ni mweka hazina mkuu pamoja na waandamizi wake, wasaidizi wao. Wanafanya kazi na wamekuwa wakifanya kazi. Na Mungu aendelee kuwatengeneza, na Mungu aendelee kuwajaza nguvu zake, na wafanye kazi nzuri kama ambavyo wameendelea kufanya, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kila jambo lazima uwe na malengo, malengo ya kufanya. Na haya malengo huwezi kuyafanya wewe peke yako. Biblia inasema mkabidhi Mungu kazi yako yote. Na kwa mujibu huu tunataka tuwe na mikutano mwaka huu mitatu hapa kanisani. Na ndio maana tunao wainjilisti, ndio maana tunao wazee. Kwa malengo haya ili yafanikiwe, lazima tuwe na malengo. Mikutano inahitaji fedha, inahitaji mikakati, inahitaji maandalizi. Wazee wa kanisa watafanya kazi hiyo, ninawaamini na wako tayari. Lakini pia tutakuwa na makongamano ya maombi na maombezi, ikiwepo kongamano la ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtendakazi huyu anahitajika ndani ya kanisa. Tutakuwa na kongamano la uamsho kama ilivyo kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana hii miaka 13 ya moto wa uamsho kumfikia kila mtu, kama vile ambavyo tunayo mikakati ya kuwafikia yatima, wajane, lakini wale wanaotumia madawa ya kulevya, wale ambao wanavuta bangi, kuwahubiria habari za ufalme wa Mungu. Na ndio tumeandaa mikutano na mikakati mikubwa kwa ajili ya kuwafikia wenye kulengea. Mungu atusaidie sana. Lakini pia tunalo makongamano ya kusifu na kuabudu. Biblia inasema sifa za wapasa wanyofu wa moyo, kwa kuwa Mungu ni roho, wamwabuduo wapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tumeweka makongamano matatu ya kusifu na kuabudu ambayo yatafanyika hapa kanisani. Tutawaalika waimbaji wakubwa, tutawaalika makanisa jirani, marafiki, ili tuje tumsifu Mungu, kwa kuwa sifa imeagizwa na Mungu kwamba tumwimbie yeye, na sisi tuko tayari kumtumikia.
Kwa vyovyote tutamtumikia Mungu, na haya ni kutokana na mkakati na mipango tulionayo ya moto wa uamsho, ambao tunamshukuru sana askofu wetu mkuu Barnabas Mtoka Mbali. Anayo maono na future kubwa, na sisi ni jukumu la kumuunga mkono kutekeleza haya kulingana na maono ambayo Mungu ameweka ndani. Lakini pia tunamshukuru askofu wetu Mwaksiara kwa kuwa tayari wakati wowote kutekeleza na kusimamia yale ambayo askofu mkuu ameyaelekeza, ameagiza kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na sisi tuko tayari. Kanisa hili linampenda na liko tayari kuitimiza kweli kwa kufata misingi 16 ya Tanzania Assemblies of God. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Leo katika kanisa hili la TAG hapa Gosheni katika jiji la Dar es Salaam kumefanyika pia uchaguzi wa idara ya vijana, na vijana wamemwamini Tumsifu Mwanjale kuwa mwenyekiti wa idara hii. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie ni kwa namna gani kama kijana binti mdogo ataweza kuliongoza kundi hili ambalo tayari wamemwamini, kanisa limemwamini na kumpa nafasi hii kubwa. Tumsifu, habari yako?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Vijana wamefanya uchaguzi na wamekuteua wewe kuwa mwenyekiti wa idara ya vijana. Ni kwa namna gani umepokea uchaguzi huu na ni kwa namna gani utaweza kusimamia kundi hili kubwa? Karibu.
Asante, naitwa Tumsifu Mwanjari. Leo ulikuwa ni uchaguzi wa vijana, nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, nimeaminiwa. Kama vijana nahitaji support yenu, nahitaji mtu support kama viongozi ambao tumechaguliwa mahali hapa. Pia uongozi ni mgumu, lakini tunamhitaji sana Mungu, naamini Mungu atatusaidia katika hilo. Nadhani litakaa vizuri kwa sababu ukichaguliwa kama kiongozi lazima uifanye hiyo kazi na lazima ufuate utaratibu. Nadhani hilo litakaa vizuri. Wito wangu kwa vijana, naomba tu tushirikiane kwa pamoja, kwa upendo, kwa sababu bila upendo hakuna kinachoendelea. Mimi nahitaji tu support yenu kama vijana, nahitaji support yenu kwa viongozi wote. Asante.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na ibada nzuri mahali hapa, ibada yenye nguvu ya Mungu. Tumemwona Mungu akituhudumia mahali hapa, pia ikiambatana na kuwekwa wakfu viongozi, baraza la wazee pamoja na mashemasi, na pia tulikuwepo na uchaguzi wa vijana. Tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu katika uchaguzi na Mungu ametupatia viongozi wazuri ambao Mungu ametupa. Vijana wameweza kuchagua viongozi. Tunamshukuru Mungu, tuna imani kabisa kwamba hawa waliochaguliwa Mungu anaenda kuwatumia vizuri katika kazi ya Mungu mahali hapa. Ninawashukuru sana.